Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, nikukaribishe tena katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo vinakujia kila siku. Kipindi ni kwa jina la Saini ya Vijana. Ni kipindi ambacho kimeletwa na Africa TV2 kwa lengo moja tu mahususi la kufanya vijana katika ufahamu, katika kujifunza na kuelimika. Na hii ni sifa kubwa ya TV Africa ambayo huwa kazi yake ni kutembeza dawa ambayo inagonga kabisa katika nyenzo zote za maisha ya kijana na nyenzo zote za maisha yetu yanayotuzunguka kila itwayo leo. Lakini niko hapa kama ilivyo ada ya kipindi hiki, siko peke yangu, huwa nakuwa na mgeni, na siku hii ya leo nipo na brother ambaye baadaye tutamtambulisha. Lakini sasa hivi mada ambayo ipo hewani katika siku hii ya leo ni maamuzi ya akili. Inawezekana umeshangaa au umeshtuka sana kwamba maamuzi ya akili tena? Ya maamuzi ya akili. Hatuzungumzii mtu ambaye akili zimeruka wala hatuzungumzii mtu akili ambazo ziko sawa. Lakini je, watu wote hawa maamuzi ya akili ni yapi na yapi sahihi kuyafanya? Tutaenda kusikiliza brother hapa baadaye. Utamu na uhondo wote uko hapa katika meza ya Saini ya Vijana. Lakini mimi ni Idris Mwaita, ndiye mwongozaji wa kipindi hiki. Takriban dakika 30 tutakuwa hapa kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinakwenda kwa uzuri na wewe mtazamaji unapata faida kubwa kupitia kipindi hiki. Brother Mikidadi, asalamu alaikum.
Naam. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kabisa mimi sitaki kukutambulisha.
Mm.
Mimi naomba wewe ni kijana, una nguvu.
Mm.
Ningependa iwe jambo jema sana ujitambulishe kwa watazamaji wanaotutazama hivi sasa na uambie wewe ni nani na unafanya nini, na kisha tuweze kuanza na hichi ambacho tupo nacho katika siku hii ya leo.
Mm.
Karibu.
Okay, shukran. Kama ulivyonitambulisha kwa majina naitwa Mikdad Uhuru.
Naam.
Ni mwanachuo kutoka Taasisi ya Ustawi wa Jamii nikifanya masomo yangu ya shahada ya kwanza ya ustawi wa jamii.
Naam. Naam.
Lakini vile vile ni mwelimishaji, nimekuwa nikitoa elimu inayohusiana na masuala mazima ya ustawi wa jamii kupitia televisheni zetu mbalimbali ambazo tunazo hapa nchini. Kwa hiyo nje ya kuwa ni mwanafunzi, lakini vile vile ni mwelimishaji hasa kuhusiana na masuala mazima ya ustawi wa jamii na maendeleo binafsi, yani personal development.
Sawa sawa.
Yeah.
Brother Mikidadi, nashukuru sana kwa kuweza kufahamu, watazamaji wameweza kufahamu na wamekuelewa kwamba ni mtu aina gani ambaye yuko mbele yao. Lakini leo lengo kubwa haswa la sisi kuwa katika meza hii ya Saini ya Vijana, tupo hapa kwa sababu ya kuhakikisha kwamba vijana wanapata basi angalau, tumejua vijana tumejisahau sana.
Mm.
Licha kuwa sisi ndio nguvu kazi na tunaitwa ni nguvu ya taifa na tunasema ndio taifa la leo, lakini imeonekana kuna baadhi ya changamoto nyingi zinatukumba kama vijana.
Mm. Sahihi kabisa.
Unaweza kumkuta kijana sasa hivi ni kijana amesimama, lakini kumbe ameshazeeka kifikra, yani fikra zake hazipo sawa sawa.
Mm. Sahihi. Mm.
Leo tumekuja na mada ya maamuzi ya akili.
Mm.
Maamuzi ya akili kwanza, kwa mtu akisikia maamuzi ya akili kwanza aelewe nini ama anapata picha gani?
Mm.
Tuanzie hapa Brother Mikidadi.
Okay, nashukuru sana. Kabla hatujaanza kuangalia maamuzi ya akili, kwanza tufahamu maamuzi ni nini. Kwa maana rahisi kabisa, maamuzi ni ile hali ya kufanya machaguo. Unapokuwa na chaguo moja ama zaidi ya moja, kuchagua sasa nichukue kipi kati ya hayo mawili, hayo ndio tunasema ni machaguo, kwa sababu hata kuto kuchagua pia ni maamuzi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo maamuzi ni ile hali au ni ule mchakato wa mtu kuchagua sasa unataka nini kati ya vile viwili ama zaidi.
Sasa. Naam.
Lakini vile vile tunaposema sasa maamuzi ya akili, maana yake ni kuchagua kitu sahihi kwa wakati sahihi bila kujali kwamba unajisikia au hujisikii.
Sasa. Sasa.
Lakini lile suala la kuamua kwamba sasa nachagua hichi kitu kwa sababu ni sahihi na ni wakati sahihi mimi kufanya hichi kitu, basi hapo ndo tunasema ni maamuzi ya akili.
Naam. Ya akili.
Be it unajisikia kufanya au haujisikii kufanya.
Ujisikii.
Lakini kwa kufanya hivyo sasa tunasema hapo unakuwa umefanya maamuzi ya akili. Lakini vile vile nikwambie ndugu yangu Idris ya kwamba tupo hivi ambavyo tunajiona leo kwa sababu ya maamuzi ambayo tulifanya jana, na tutakuwa vile ambavyo tutakuwa kesho kwa maamuzi ambayo tutafanya leo.
Sasa. Naam, naam, naam. Tulifanya leo.
Kwa hiyo kijana ni lazima kwa namna yoyote ile afanye maamuzi, na sio afanye maamuzi tu, bali afanye maamuzi yaliyokuwa sahihi ili kuitengeneza kesho yake.
Naam. Sahihi. Sasa Brother Mikidadi, wakati unazungumza nilikuwa napata hisia kwamba ni kwa namna gani ambavyo vijana tunafeli katika kuhakikisha tunakuwa na maamuzi sahihi.
Sahihi kabisa. Mm. Mm. Mm.
Ili neno la maamuzi sahihi hapa tutakuja kulizungumza baadaye huko.
Mm. Okay.
Sasa hivi tumeona nini maana ya maamuzi, maana ya maamuzi ya akili yenyewe hasa.
Mm. Mm.
Hebu tutazame sasa maamuzi ya akili.
Ni okay.
Maamuzi ya akili ni yapi tunayozungumzia hapa? Kwa sababu kuna mtu mwingine inawezekana kila kitu ni maamuzi.
Mm. Mm.
Kwa sababu pengine mtu anafanya kitu Ameamua lakini hajui kama ameamua kufanya hilo jambo.
Mm. Sahihi kabisa.
Hebu tuzungumze kwanza hizi aina za maamuzi. Ni maamuzi gani mtu pengine anatakiwa awe nayo au ayafanye? Karibu.
Okay, tunaposema aina ya maamuzi ambayo ni maamuzi sahihi au maamuzi ya akili, yapo ya aina nyingi, lakini leo tutazungumza machache kwa kadiri ambavyo tutakuwa na muda.
Naam. Sasa
Lakini maamuzi ya kwanza ni kuhusiana na hatima yako.
hatima.
Napozungumza hatima yako namaanisha nini? Katika maisha yetu sisi wanadamu kuna vitu ambavyo tunavifanya kwenye tunasema daily routine zetu, ikiwa ni pamoja na kazi, ikiwa ni pamoja na taaluma, ikiwa ni pamoja na mahusiano.
Naam.
Kwa hiyo kila kijana ni lazima afanye maamuzi yatakayokuwa yanagusa hizo nyanja tatu. Tena afanye maamuzi, si maamuzi tu bali maamuzi sahihi. Kwa mfano, ikitokea leo unafanya kazi, hali ya kuwa hiyo kazi unaofanya unajua kabisa si kazi sahihi kwako, labda kwa maana labda ni haramu hiyo kazi, au ni kazi ambayo inakudhuru kwa namna yoyote ile, maanake hapo tayari unafanya maamuzi ambayo si sahihi.
Naam. Si sahihi.
Usahihi ulikuwa ni kuachana na ile kazi ambayo unajua kabisa kwamba hii sio sahihi kwangu. Lakini vile vile kwenye swala zima la taaluma, leo tumekuwa na kundi kubwa sana la vijana ambao wanafika mpaka ngazi za elimu ya juu kabisa, analazimishwa na mzazi.
Sawa sawa.
Wazazi wengi wa Kitanzania wameamini kwamba kusoma masomo ya sayansi pekee ndio njia ya kumtengenezea mtoto njia. Kwa hiyo kuna watu wameenda kusoma masomo ambayo hawayapendi, hawaenjoy kabisa, na mwisho wa siku hata wakigraduate wanakuwa si wafanisi kwa kufanya yale ambayo wameyasomea.
Sasa.
Lazima kijana afanye maamuzi kuhusiana na taaluma yake. Lakini vile vile ni lazima ufanye maamuzi kuhusiana na mahusiano. Leo tunatazamia kama vijana wameshafika katika umri wa baligh wapate ndoa, wapate nikah, si ndio? Ni lazima ufanye maamuzi ya mtu sahihi wa kwenda kutengeneza naye familia.
Naam, naam.
Kumbuka ya kwamba mtu ambaye unaamua kumuoa au kuolewa naye ni mtu ambaye huenda ukatumia zaidi ya nusu ya maisha yako.
Sasa.
Kama ni zaidi ya nusu ya maisha yako, ni kwamba ukiamka asubuhi utakutana naye pale. Ni maamuzi sahihi zaidi ambayo unatakiwa uyafanye, kwa sababu ni mtu ambaye unaenda kumkabidhi nusu ya maisha yako.
Naam. Ya maisha yako.
Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo watu wanabidi wawekee maamuzi ambayo ni sahihi au ni maamuzi ya akili. Lakini sambamba na hilo, katika hatma, sisi ni binadamu na ukweli wa mambo ni kwamba wote mwisho wa siku tutakufa. Je, mimi na wewe tutakapoondoka katika uso wa dunia, tunataka jamii ama ulimwengu utuchukulie sisi ni watu wa aina gani? Ni lazima kila kijana katika sisi aandike kwamba mimi kama ikitokea nikafariki leo, nataka watu wanidefine vipi? Umeshawahi kujipa muda kuna kuandika chini kwamba ikitokea mimi leo pap ndo nimefariki, watu watanidefine vipi? Ni katika maamuzi ambayo unapaswa kuyatengeneza sasa hivi. Tunasema wosia wa marehemu hautengenezwi siku ambayo marehemu amefariki.
Amefariki.
Wosia unatengenezwa wakati ambako bado una uhai.
Sasa.
Kwa hiyo ni maamuzi ya busara sana kuanza kujitengeneza wewe mwenyewe vile ambavyo utataka watu wakusemee baada ya maisha yako ya duniani. Hilo ni amuzi la kwanza. Lakini maamuzi ya pili ni kusamehe na kujisamehe mwenyewe.
Naam.
Tuko katika ulimwengu ambao kila siku tunakosea. Miongoni mwa sifa moja ya mwanadamu ni kukosea na kujisahau.
Sasa. Sasa.
Sasa kama tunajikosea na kujisahau, maana yake ni kwamba kila siku sisi tutakuwa ni wa kufanya makosa. Sasa tunapoishi ni lazima tujifunze kwanza kuwasamehe wengine kama ambavyo vitabu vyetu vya dini vinatufundisha.
Sasa.
Leo mtu amekukwaza, kuwa na moyo wa kumsamehe. Lakini sambamba na hilo uweze kujisamehe mwenyewe. Kuna watu wengi ambao wameshindwa kufikia mafanikio kwa sababu tu ya kushindwa kujisamehe. Kuna makosa mtu alifanya, lakini mwisho wa siku yamekuwa yanamtafuna ndani kwa ndani. Kama tayari umemwomba msamaha yule ambaye ulimfanyia kosa, umemwomba msamaha Mwenyezi Mungu, kinachofuata ni wewe mwenyewe pia kujisamehe ili kufanya maisha mengine yaendelee.
Naomba Brother Mikidadi hapa tubaki kidogo. Hapa kwenye kujisamehe mwenyewe. Hapa naomba tufafanulie vizuri kujisamehe mwenyewe ni ile hali, ni hali gani hiyo ambayo inamkuta mtu kwamba hajione kwamba mimi najisamehe mwenyewe kivipi?
Okay. Okay.
Hebu tupate kufafanua.
Nikitaka kuweka katika lugha nyepesi zaidi, kujisamehe mwenyewe ni pamoja na kuwa na ile sema ikhlas ya kwamba kwa mfano unamwomba Mwenyezi Mungu msamaha, lakini wewe mwenyewe unakuwa bado na doubt, hivi Mungu kanisamehe au hajanisamehe? Hapo kwamba mwenyewe hujajisamehe kwanza.
Allah. Wewe mwenyewe bado unajishtukia.
Kwa hiyo anza kujisamehe mwenyewe, lakini vile vile umuombe kama msamaha Mwenyezi Mungu au ni mwanadamu mwenzako umemkosea, ili kuondolee ile hali ya kuwa na tusema kwa Kiingereza grief.
Sasa. Naam.
Yaani kuna ile hali kwamba mtu anaona mbona kama bado, mbona kama bado, kwa sababu hiyo huenda ikakufanya ukashindwa kupiga hatua nyingi sana huko mbeleni. Kuna jambo unataka kuliinitiate, unataka kulianzisha, unashindwa kwa sababu kuna kile kitu kinakutafuna ndani.
Sasa.
Kwa hiyo jisamehe mwenyewe, uwe na moyo safi ili kusaidia kufanya mambo mengine.
Sasa.
Lakini uamuzi wa tatu ni kufanya kutumia vipawa vyako ama kipawa chako ambacho Mungu amekupa. Tunasema kwamba katika zawadi ambayo Mwenyezi Mungu amempa kila mtu, moja ni masaa, kwa sababu masaa 24 Mwenyezi Mungu ametupa wote sawa.
Sawa.
Lakini cha pili ni uwezo wa kipekee tunaita kipaji ambao Mwenyezi Mungu amempa kila mtu. Nimekutana na watu wengi sana ambao wanafanya vitu ambavyo si katika uwezo wa kipekee ambao Mungu amewapa.
Alafu ukiwauliza wanasema sasa mimi nitajuaje kipaji changu, nitakijuaje ili nikitumie kinitengenezee maisha? Kwa sababu ukweli wa mambo pia kaka Idris ni kwamba watu wengi ambao tunawachukulia kama ni mifano au wamefanikiwa zaidi duniani ni wale watu ambao wamegundua vipaji vyao na wakaanza kuvitumia.
Naam.
Leo ukizungumza mfano labda wachezaji mpira mashuhuri zaidi duniani wametengeneza mabilioni ya pesa kupitia uwezo wao.
Uwezo wao.
Leo wafanyabiashara, upo mtu aligundua kwamba mimi ni mzuri zaidi kwenye biashara, akaamua kujiwekeza kwenye biashara akafanya vizuri zaidi. Leo tunao hata hapa Tanzania watu ambao tunawafahamu kutokana na uwezo wao wa kuchora tu vibonzo, vikatuni kwa mfano, lakini ndio umewapa umaarufu huo. Sasa labda kwa haraka haraka, utajuaje kipaji chako? Tunasema haupendi vitu bila kuwa na sababu ya msingi.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ukijiona kuna vitu ambavyo unavipenda, hebu anza kufuatilia. Mimi kwa nini leo napenda sana labda kuchora? Kwa nini mimi sana leo napenda kuzungumza? Katika yale unayoyapenda yanakupa hint kwamba kuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekujalia katika hilo.
Sawa sawa.
Lakini vile vile tunasema jichunguze ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya kwa muda mfupi lakini kwa usahihi mkubwa. Leo tukipewa mimi na wewe kazi labda ya kuchora, kama wewe Mwenyezi Mungu amekupa kipaji cha kuchora, utachora kwa haraka na picha itakuwa bora kuliko mimi ambaye sina kipaji.
Sawa
Kwa hiyo jichunguze katika maisha yako, ni vitu gani ambavyo ukivifanya unaweza ukavifanya kwa muda mfupi lakini vikawa na matokeo makubwa.
sawa.
Lakini cha mwisho pia tunasema kuna yale maumivu ambayo hayapati kila mtu. Kwa mfano leo ukitoka hapa jijini Dar es Salaam utapita mitaa mingi sana, utakuta kuna watoto wanaombaomba wako na wazazi wao. Kuna mtu ambaye akipita pale haguswi, hakuna mguso wowote ambao anapata katika nafsi yake.
Sawa sawa.
Lakini kuna mwingine akipita anasema I wish ningekuwa nina uwezo wa kwenda hata walau kuwasaidia, ningewatoa katika maisha yale. Kwa hiyo ukiona pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuumiza, kuna mguso wa ndani ambao unaupata, basi ujue vile vile katika malengo ambayo Mwenyezi Mungu amekuwekea kuja kuyatimiza duniani yamejificha katika hayo.
Naam. Sawa sawa. Shukrani sana Brother Mikidadi. Kikubwa mtazamaji wa Africa TV2 umefaidika vya kutosha mpaka hapa tulipofikia, na ni hakika kwamba unatamani kuendelea kusikiliza nondo kutoka kwa Brother Mikidadi ili uweze kunufaika na kufaidika na haya ambayo yanaendelea katika kipindi cha Saini ya Vijana. Moja kwa moja tukapate mapumziko mafupi sana ambayo yatatupa pia fursa ya kurejea hapa na kuendelea na haya matamu na yanayotoka katika kinywa cha Brother Mikidadi ambayo ni muhimu zaidi kwetu na ni madini makubwa ambayo yanatunufaisha na kutuelimisha na kuhakikisha kwamba yanatuweka katika njia sahihi. Je, maamuzi ya akili ni yapi? Tutakuja kufahamu baada ya mapumziko mafupi. Mtazamaji wa Africa TV2, karibu sana. Ni katika ungwe ya pili ya kipindi chetu cha Saini ya Vijana, na kipindi hiki kinaongozwa nami Idris Mwaita ambaye niko hapa takriban dakika 30 na kuongoza kipindi hiki kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji ambaye umekaa hapo nyumbani unatufuatilia kupitia kurasa mbalimbali za Africa TV2, ima unatufuatilia kupitia YouTube, Instagram, Facebook, ama unatufuatilia kupitia application yetu ya Africa TV application ambayo inapatikana kwa jina la Africa TV2, ambapo tuko mubashara kwa kila kipindi ambacho kinaendelea katika TV yetu bora kabisa. Leo tuko katika kipindi cha Saini ya Vijana na tuko na brother Mikidadi ambaye yeye hasa leo anatupitisha katika mada muhimu sana ambayo kimsingi vijana wamekuwa ukimwona kijana hivi sasa unaweza kusema sio kijana, unaweza kusema ameshazeeka muda mrefu, kumbe bado ni kijana na ana umri mdogo sana. Kwa sababu gani? Maamuzi ya akili yamekuwa chini ya kiwango, lakini pia tunaona kabisa tunashindwa kutumia uwezo wa akili tulizokuwa nazo. Leo tumeamua kuja na mada hii mezani kuona kwamba ni namna gani ambavyo tunaweza tukaondoa hatua moja kwenda hatua nyingine kuhakikisha vijana wanarudi katika ile hali ya wao kujiona wao ni kina nani na wanafanya nini. Hayo itakuwa ni matumizi mazuri ya akili. Brother Mikidadi, tumeona mambo matatu hapa.
Naam.
Tumeona mambo matatu ambayo ni jambo la kwanza ni hatua, hatima yetu, lakini tumeona kusamehe, lakini kadhalika tumeona uwezo wa kipekee.
Hati. Yeah.
Haya mambo matatu pia umeyafafanua kwa uzuri sana. Labda moja kwa moja tukianza na hili jambo la hatima yetu. Kwa nini hili jambo limekuwa katika maamuzi ya akili?
Okay. Imekuwa ni katika maamuzi ya akili kwa sababu kila mwanadamu tunaamini anayekuja duniani anakuwa na lengo. Na lengo ndo inaenda kukupa hatima yako ni nini.
Naam.
Unajua wanasema kama hujui unapokwenda kila mahala utaona kama umefika.
Naam.
Wazungu wana msemo wao wanasema if you don't know where you are going everywhere will be like it.
Sasa.
Yani kila unapokwenda utaona kama umefika. Sasa ni muhimu kujua hatima yako wewe unataka iwe vipi. Hatima yako katika masuala mazima ya kikazi iwe vipi?
Naam.
Hatima yako katika masuala ya kitaaluma iwe vipi? Hatima yako katika masuala mazima ya kimahusiano iwe vipi?
Naam.
Na ndio maana ni muhimu sana kuangalia swala zima la hatima kwa sababu inagusa nyanja za muhimu sana katika maisha ya mwanadamu.
Ya mwanadamu.
Yeah, sahihi kabisa.
Sasa kusamehe. Kusamehe tunafahamu mtu akikukosea ndio Utamsamehe, nafsi yako itakuwa burudani sasa kwa sababu umeshamsamehe, ama pengine ule uliomsamehe pia akafarijika kwa kosa alilokufanyia pengine ama jambo lililotokea, akawa amesamehe, moyo ukawa umefunguka.
Sahihi kabisa.
Pengine kama kuna mambo ambayo mmeudhiana, pengine mkarudi sasa mkawa karibu kwa sababu umemsamehe.
Sahihi kabisa.
Lakini linanipa shida kufikiria kwamba lipo katika maamuzi ya akili.
Okay. Ipo swala la kusamehe.
Kivipi?
Kama nilivyosema awali kwamba katika maisha ya mwanadamu, binadamu ameumbiwa vitu viwili ambavyo kila mwanadamu anavyo. Cha kwanza kujisahau, lakini cha pili ni kukosea. Kwa hiyo ni katika vitu ambavyo tunakutana navyo kwenye maisha ya kila siku. Hakuna mwanadamu ambaye anaepukana na hivyo vitu. Kwa hiyo lazima ije ni katika maamuzi ya akili, kwa sababu unapojicount unasema kwamba kumbe kwenye maisha yangu ya kila siku iko lazima nitawakosea watu, lakini lazima nitajisahau.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama utajisahau, kuna chance ya kwamba utakuwa umewakwaza watu. Lakini vile vile kama unakosea vile vile utawakwaza watu. Na tukirudi hata kwenye swala zima la imani, Mwenyezi Mungu anasema dua ya mtu aliyodhulumiwa kwa mfano hairudi. Maana yake akikuombea maangamizi utapata maangamizi.
Sawa sawa.
Sasa uende ukawa umejisahau tu, lakini kujisahau kwako kwa umemdhulumu mtu haki yake. Kwa hiyo ni uamuzi wa msingi sana ku take it into a serious consideration, kwa sababu una impact sio tu katika masuala hata ya kibinadamu, lakini hata katika masuala mazima ya kiimani.
Naam.
Tunaona kwa namna gani ambavyo inaweza kawa na athari kubwa.
Uwezo wa kipekee pale unapofanya maamuzi, ili kidogo napata picha kwa maana ya unapokuwa na uwezo wa kipekee ni matumizi mazuri ya akili.
Okay. Yeah.
Swali langu ni kwamba ni kwa namna gani, ni kwa nini sasa maamuzi ya akili yamechukua nafasi katika maeneo haya?
Katika maeneo haya. Na kama nilivyosema pia mwanzo kwamba yapo maeneo mengi ambayo tungeweza kuyazungumzia ambapo kama kijana, kama mwanadamu anapaswa kuyapa kipaumbele, lakini haya tumeamua kuyaweka kama ni kipaumbele zaidi kutokana na umuhimu wake.
Sawa sawa.
Kwa mfano, nilikuwa nazungumza pale kwamba mtu atajua vipi kusudi la maisha yake ama atagundua vipi kipaji chake.
Sawa sawa.
Ukweli ni kwamba wanadamu wengi ama hata vijana wengi wameshindwa kujua ni lipi hasa kusudi la maisha yao ama ni kipi hasa kipaji chao ambacho kitawaongoza kwenye kusudi la maisha yao, kwa sababu dunia inaongozwa sasa hivi na fedha. Watu kila kitu anachofanya anafikiria kwamba nataka pesa, lakini hebu tujitafakarishe leo, ikiwa ukapata zile fedha ambazo ulikuwa unatamani kuzipata labda ukiwa na miaka 60.
Naam.
Kuna mtu anasema labda mimi nikifika kipindi na staafu nilikuwa na miaka 60, walau kwenye akaunti yangu ya benki niwe na bilioni 5. Ikitokea leo umepata hizo bilioni 5, ni kitu gani ambacho ungeendelea kukifanya licha ya kwamba una bilioni 5?
Naam.
Hicho ambacho ungeendelea kukifanya licha ya kwamba una bilioni 5 ni dondoo ya msingi sana kukuonyesha kwamba lengo hasa la wewe kuwa duniani liko sehemu fulani, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakutuleta duniani ili tu tuje kutafuta pesa.
Sawa sawa.
Kuna dhumuni lingine ambalo ametuletea hapa. Dhumuni la kwanza kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini ili tumwabudu kwa usahihi wake na tuwe na ile tranquility, tuwe na ule utulivu, ni lazima tuwe na maisha mengine ya duniani.
Sawa sawa.
Tunayapata vipi? Ni zaidi ya kutafuta fedha. Sasa kama ni zaidi ya kutafuta fedha, ni kitu gani?
Sawa sawa.
Ndio hicho ambacho kitapop kwenye akili yako ukisema kwamba okay, kama nikipata hizi fedha bado kuna kitu fulani nitaendelea kukifanya. Sasa hicho ambacho utaendelea kukifanya, ambacho unatakiwa ukifanye, ni maamuzi ya akili sana ambayo ni lazima uyafanye sasa hivi.
Sawa sawa. Ni kwa namna gani sasa mtu anaweza akafanya maamuzi ya akili na haya maamuzi anajuaje kwamba ni sahihi?
Okay. Tukirudi sasa kwenye saikolojia, tunasema kwamba ubongo wa mwanadamu jinsi ambavyo umeumbwa katika kupenda starehe. Na ndio maana hata mtoto mdogo leo ukienda ukimlaza kwenye kakitanda fulani hivi kametandikwa vizuri, kuna hewa nzuri, utaona ana relax, anajichanua, si ndio?
Nani mdogo?
Na ni mdogo. Lakini mtoto huyo huyo, mpiga mfano hata ana miaka labda 4 tu au 5, ukimpa homework hata maswali mawili, 1 jumlisha 1, 2 jumlisha 2, ataanza kujizungusha, mara kaenda kule, mara kaja huku, kwa sababu ubongo wa binadamu haupendi katika vile vitu ambavyo wanaona kama ni shida, ni kadhia. Yaani ubongo wa binadamu unapenda comfort, tunasema unapenda kuwa katika ile comfortability zone. Sasa ni muhimu sana kila mwanadamu, cha kwanza kuhakikisha kwamba anajicondition, kwa sababu ubongo wetu tayari unapenda vitu ambavyo ni nini?
Naam.
Ni vya starehe.
Naweza kustarehe.
Kwa hiyo sasa utajuaje kama maamuzi unayofanya ni maamuzi sahihi?
Sahihi.
Cha kwanza, sisi binadamu ambavyo Mungu ametuumba ni kwamba wakati ambapo unafanya kitu, wasema mwanadamu ni shahidi juu ya nafsi yake mwenyewe. Kuna maamuzi ukifanya unajua kabisa hili nakosea, ila unataka tu ujidanganye kusema kwamba bana, kwa sababu sasa hivi maisha ni magumu na mimi najua betting ni haramu, ila ngoja tu nifanye. Lakini inside the heart, ndani ya moyo wako kabisa unajua kwamba hicho kitu sio sahihi.
Sio sahihi.
Na cha pili, ukitaka ujue kama unafanya kitu sahihi au sio kitu sahihi, mara nyingi ni kitu ambacho kinakuwa kina ugumu fulani kwenye kutaka kukifanya. Kwa mfano leo sisi Waislamu tunalazimika kuswali fajiri pale saa 11. Sio swala ambalo ni rahisi, lakini ukianza kuilazimisha nafsi mpaka ukafika kipindi ukaweza kuswali, Sasa ndio utakuja kuona haya ni maamuzi sahihi ambayo nitakuwa kufanya, ila kuna ugumu fulani.
Ndio. Kabisa kabisa.
Lakini kuangalia mpira kwa mfano si lazima, lakini unaona ilivyokuwa rahisi.
Kabisa.
Kwa hiyo ili ujue kama maamuzi unayofanya ni sahihi au sio, angalia cha kwanza nafsi yako yenyewe inasemaje kuhusiana na hilo jambo. Lakini cha pili, angalia urahisi ama ugumu wa kufanya lile jambo. Mara nyingi jambo ambalo huwa ni jepesi sana kulifanya, maamuzi yao huwa sio sahihi.
Sasa sio sahihi.
Lakini jambo ambalo unaona kuna kauzito fulani kanakuja, inakuwa ni sahihi. Lakini cha pili au cha tatu, kuna kufanya maamuzi, wanasema usipende kufanya maamuzi wakati ambao una furaha sana au wakati ambao una huzuni sana, kwa sababu swala la maamuzi sio swala la kihisia.
Una huzuni sana.
Maamuzi ni swala la akili, ndio maana tunasema maamuzi ya akili. Kwa wakati ambapo unakuwa una furaha sana, unaweza ukaahidi pale kwenye harusi ya bwana fulani, naahidi kutoa viwanja 5, kumbe mwenyewe hata kiwanja kimoja huna. Lakini unapokuwa na hasira, mtu anaapa, wallahi naapa nitafanya kitu fulani, bila kujua uzito wa vile viapo anavyovifanya. Kwa hiyo pia ni katika wakati ambao unaweza ukajipima kujua kama haya maamuzi nitakayofanya hapa ni sahihi au sio. Kwa hiyo usifanye maamuzi ukiwa na furaha sana, lakini vile vile usifanye maamuzi ukiwa una huzuni sana.
Naam. Walikuwa na huzuni. Huzuni sana. Mtazamaji wa Africa TV2, ni wakati muhimu zaidi wa wewe kuweza kuchukua haya madini yanayotoka kwa Brother Mikidadi. Ama hakika ni madini mazito sana. Usifanye maamuzi ukiwa na furaha sana, ama usifanye maamuzi ukiwa na huzuni sana. Ama hakika unaweza ukafanya maamuzi ambayo pengine yakakugharimu, ama pengine ukaja ukajutia kuhusiana na maamuzi ambayo umeyafanya kutokana na hali uliotamka maamuzi hayo ilikuwa ni wakati gani. Brother Mikidadi, wakati muda wetu unatukimbia kabisa, unatukimbia sana.
Naam.
Ni kwa namna gani ambavyo mtu asipokuwa na maamuzi sahihi yanaweza kaathiri maisha yake?
Okay. Usipokuwa na maamuzi sahihi yatakuathiri maisha yako moja kwa moja katika nyanja zote ambazo tumezitaja. Usipokuwa na maamuzi sahihi yatakuathiri katika kazi zako, utafanya kazi ambazo hauzipendi, utafanya kazi ambazo huenda zitakusababishia matatizo makubwa. Lakini vile vile usipokuwa na maamuzi sahihi, kama ni kwenye taaluma, utasoma taaluma ambayo mwisho wa siku haitokusaidia chochote, hutoifanyia kazi. Usipokuwa na maamuzi sahihi utashindwa kuwa na mahusiano ambayo huenda ndio ingekuwa hata sababu ya kufanya upate mafanikio hapa duniani na maisha baada ya maisha ya duniani.
Janga kubwa hili. Sasa.
Lakini vile vile usipofanya maamuzi sahihi utashindwa kuambatana na watu waliokuwa sahihi. Ukifanya maamuzi sahihi kwenye maisha yako, tafsiri nyingine ni kwamba itakufanya uambatane na watu sahihi. Na haya pia ni katika maamuzi ya muhimu au maamuzi ya kile ambayo tunatakiwa tufanye, ni kuambatana na watu ambao ni sahihi, kwa sababu zipo tafiti zimefanyika na zimethibiti kwamba binadamu ni wastani wa watu 5 hadi 6 ambao huwa anatumia muda mwingi nao.
Naam. Naam.
Yaani leo tukitaka tujue mafanikio yako ya kifedha, mafanikio yako labda ya kimahusiano, sababu hata kwenye mahusiano pia kuna mafanikio.
Naam.
Tunaangalia wale watu 5 hadi 6 ambao unakaa nao mara nyingi zaidi. Tunaangalia kipato chake shilingi ngapi. Kama rafiki yako itakuwa kipato chake kwa mwaka ni milioni 5, na wewe tunakupigia approximation ni hapo hapo 5, 6, 7 au 4, 3.
Sasa.
Hautotoka nje ya hapo. Na ndio maana vile vile katika misemo ya kimombo upo msemo mmoja unasema show me your friends I tell you who you are, kwamba nionyeshe rafiki yako nikwambie wewe ni nani.
Wewe ni nani?
Lakini upo msemo mwingine maarufu unasema who you are is who you attract, kwamba vile ambavyo wewe mwenyewe utaamua kujiweka ndivyo ambavyo utawavutia watu wa aina fulani fulani. Kwa hiyo swala la kufanya maamuzi, hasa maamuzi ya akili, ni swala la muhimu sana, kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba usipofanya maamuzi yatakugharimu, na vile vile ukifanya maamuzi ambayo sio sahihi yatakugharimu.
Sasa.
Kwa hiyo ubora ni upi? Ni kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi.
Kwa kumalizia kipindi chetu na kutamatisha kipindi hiki cha siku hii ya leo cha Saini ya Vijana, ni njia zipi za mtu anaweza akafanya maamuzi sahihi? Ni njia gani?
Okay.
Ni kufikiria peke yake ama kufikiria na vitendo, ama ni njia zipi mtu anaweza akafanya maamuzi sahihi?
Okay.
Kwa kumalizia.
Okay. Kama ambavyo tulisema pia kwamba maamuzi sahihi ni kuyafanya katika wakati sahihi, mahala sahihi, bila kujali kwamba unataka kufanya au hautaki kufanya. Sasa ili ufanye maamuzi sahihi, cha kwanza yanabidi yatoke yawe maamuzi yawe ni ya kwako mwenyewe. Yaani tunasema you have to own your decision.
Sasa.
Maamuzi yanabidi yawe ni ya kwako binafsi. Wasikulazimishe leo watu wakwambie oa oa, wakati ukijitazama hali yako bado haikuruhusu kuoa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa maamuzi yanapaswa kuwa ni individual, ni ya mtu binafsi.
Sawa.
Lakini wakati mwingine maamuzi yanapaswa kuwa ni ushauri wa watu ambao wamekutangulia, whether kielimu, wamekutangulia kiumri, kwa sababu tunaamini watu wakikutangulia pia umri wanakuzidi hekima fulani ambazo ni natural Mwenyezi Mungu amekuwa amewajalia. Kwa hiyo vile vile ili ufanye maamuzi sahihi, uwashirikishe watu ambao wanakuwa wamekuzidi katika kile ambacho unataka ukifanyie maamuzi.
Sasa.
Lakini cha mwisho, japo sio cha mwisho kwa umuhimu, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Upo wakati ambao mwanadamu ana stuck kabisa, anasema nifanye nini, nachanganyikiwa. Mrudie Mola wako kwa imani yako ambayo wewe mwenyewe unaamini.
Muombe Mwenyezi Mungu ili akusaidie katika yale maamuzi ambayo unataka kufanya yawe ni maamuzi sahihi.
Sasa Brother Mikidadi, sisi tumemaliza kipindi chetu, lakini kama kumaliza kipindi hiki ni bora, basi naomba iwe bora zaidi ukinitilia saini yako kama saini ya vijana inavyosema.
Naam. Nashukuru sana. Naam. Basi nashukuru sana.
Naam, mtazamaji wa Africa TV2, huyu alikuwa ni Brother Mikidadi ambaye leo ndo alikuwa mwakilisha mada wa siku hii ya leo, mada ambayo alikuwa anakwenda kwa anwani ya maamuzi ya akili, na tupo katika kipindi cha saini ya vijana. Kama saini ya Brother Mikidadi nilivyoinasa hapa siku hii ya leo, basi na wewe ambaye umeketi katika runinga yako na umeketi katika sehemu mbalimbali unatutazama kupitia vyanzo mbalimbali vya Africa TV2 kipindi hiki, basi nadhani utakuwa umenasa na wewe saini yako hapo katika comment, ili tuweze kuona kwamba na wewe umeelewa hichi ambacho leo kimetoka kwa Brother Mikidadi. Mimi nikutakie tu uangaliaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Jina langu ni Idris Mwaita. Tukutane katika kipindi kijacho. Bye bye.